Ulipona miguu?
Wagonjwa wameponywa, wagonjwa wameponywa,
Hmm?
Nilipona.
Ha?
Nilipona kabisa.
Ulipona miguu? Yeah? Hebu eleza hawa watu ulikuwa na shida gani ya miguu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina tena.
Nilikuwa na shida hata mwanadamu mwezi mkaamini.
Yes.
Lakini kwa uwezo wa Mungu nimetembea makanisa sikuweza kupona. Lakini kwa neno la Mungu na nguvu za Mungu zilipitia apostle. Wakati aliniombea nilipona, na shida yenye aliniombea nikipona singeweza hata chuchumaa hivi, hata kwenda choo singeweza chuchumaa ati niende choo.
Hata kwenda choo haungeenda.
Nilikuwa naenda kama ng'ombe hivi, hata kwenda haja ndogo nilikuwa nafanya hivi, singeweza chuchumaa chini.
Oh. Unajua alikuja hapa akaniambia hiyo. Nikamwambia mama, hapa tunaabudu Mungu anayeweza, utapona. Imeteki muda gani wewe kupona?
Kutoka last year 1 year yote, mwaka jana yote mpaka saa hii December ndio nilipona.
Disemba ndio ulikuja hapa. Uma.
Alafu nashukuru Mungu tena apostle.
Yes.
Niko na furaha ile ya ajabu.
Hata mimi niko na furaha ya ajabu.
Sababu niseme hivyo, wakati tulikuja hapo ulisema watu wasiende wapendwa madada, mkiambiwa na apostle msiende kusherehekea Christmas nyumbani, msiende msikize chenye anasema.
Aha. Yes.
Mimi niliamini kesha kila kitu, nilikuwa hapa na apostle.
Eh.
Akasema muende mchore milango nini, mweke maagano na Mungu.
Yes.
Nilifanya hivyo vile apostle alisema. Haki ya Mungu na hapa mbele ya Mungu.
Yes.
Wakati nilikuja hapa Jumapili kuleta kwa madhabahu hiyo karatasi yenye niliweka madhabahu.
Kukalisha baraka. Yes.
Nikasema Mungu, hata sikukuwa na kazi, nilikuwa nalilia apostle kazi mara miguu, nitafanya nini? Lakini wakati
Yaani analia mara kazi, mara miguu, mara kazi, mara hata ulikuwa unasemaje?
nilikuwa nasema nitajua miguu, nitajua kazi, nitajua miguu, nitajua kazi, nitalipa nini nyumba yenyewe.
Kazi. Nitajua miguu, nitajua kazi. So
Wakati nilikuja tu hapa Sunday, nikimaliza tu kupeana hiyo, nikakuwa na imani, nikaenda kwa
yes. Yes, wakati ulikalisha baraka.
hiyo karatasi ya kufungua milango.
Oh, ile karatasi nilisema ya kufungua milango.
Yenye tulichora, yenye tulisema tuchore kitu kama mlango.
Oh. Ile mlango choro kama milango inafunguliwa. Aha.
Wakati niliandika milango imefunguka kwa Grace, nilienda tu hiyo Sunday, asubuhi yake pap, milango ikafunguka saa Monday, nikapata kazi.
Yes. Pap. Ya wapi? Si tuambie.
Nilipata kazi.
Ukapata kazi. Ah! Ningekuwa wewe ningesimama niseme yeye. Simama mpaka kule nyuma sema yeye. Wow, ukapata kazi.
Nilipata kazi nikafurahia, nikasema Mungu wa apostle sitawahi kumsahau na sitawahi kosa kukuja hapa.
Kwanza umepona.
Nilipona.
Ulikuwa huwezi kuchuchumaa.
Singeweza apostle.
Hebu chuchumaa tena.
Nachuchumaa pastor, singeweza.
Choo ulikuwa unaenda aje?
Choo nilikuwa naenda kama ng'ombe hivi.
Hivi.
Nilienda Mbagathi nikalipa 50,000, hakuna Mbagathi Hospital.
Oh. Ulienda wapi? Mbagathi Hospital.
Nikalipa 50,000, wakanipea Panadol ati wakaniambia enda nyumbani.
Ngai.
Nikatoka huko kama nimekasirika kutoka asubuhi mpaka jioni.
Na 50,000 zimeenda.
Imeenda hivyo.
Ngai.
Nikaenda Kenyatta, hakuna dawa, zilikuwa zimejaa kwa nyumba yangu hivi. Nikaenda St. Mary's huko, hakuna, miguu haziponi.
Yes.
Nikasema yote nimewachia Mungu.
Na makanisa umeenda ngapi?
Makanisa nimetembea pastor, hata nikianza kukuhesabia utasema huyu mtu alikuwa mchawi wa makanisa ama ni nini.
Yes.
Nimetembea. Sasa wakati nilikuona kwa TV, nilikuja hapa na kasichana ka jirani yangu akaniambia wewe ndio unaumwanga na miguu.
Yes.
Kuja uone fimbo inapita hivi inarudi hivi, hivi, ikipita tu kwa hii miguu yako umepona.
Kasichana kakakwambia kameona vimbo. Ikipita kwisha.
Ndiye alinionyesha kuja uone. Wakati niliona nikasema hapo lazima miguu yangu iende ipite ndio nipone.
Yes.
Na wakati nilikuja nimepona pastor.
Na saa hii? Yes.
Nimepona kabisa, hata niko na furaha kabisa.
Kazi umepata, miguu umepona, Bwana yuko.
Kazi nimepata, miguu nimepona. Sina bwana pastor.
Sasa ni kuomba Bwana.
Sasa ni kuomba Mungu anipe.
Ah, nani anataka kuoa? Hallelujah. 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 Oh my God. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya hiyo muujiza. Huyu mama nimemwombea mara kama mbili. Mara ya kwanza, mara ya pili alipokuja, nyinyi hamkujua. Aliniambia sisi tulikuwa na ibada kani hapa. Hapa hii January tu, si ni January.
Yeah.
Akanililia akaniambia Apostle, aki nimepona mgongo, lakini miguu siwezi enda hata choo. That's why unaonanga mimi sikimbiliangi miujiza na ngojanga mpaka itendeke. Hapa nikiamua kuuliza miujiza ni mingi sana. Pokea yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akubariki mama. Sasa vile uko mrembo hivyo, uende upate mzee.
Amen.
Yaani upate kibonge cha mtu kirefu kinafika hapa. God bless you. Peter.